État-major hapo kabisa, watu wote wanakimbia, basoda wote wanarudia kwao, wananyang'anywa mabunduki na mateni vyote walibebea na bazalendo, walibebea mateni na mabunduki vyote banaanza rudishiwa kwao. Kuko ba Kisangani, kuko ba Equateur, kuko ba Kalemie, Bagoma, ba Lubumbashi, wote wanaanza rudishiwa kwao. Kila soda ni raia tu, hakuna soda tena hapa mwenye akona teni wala bunduki, bote ni baraia, bakwa rudia rudia ni baraia. Ndio kwa état-major hapo banaacha état-major vide, état-major inabakia vide, hakuna hata drapeau yenye napandishiwa kumuti ya drapeau ndo ile. Kwa état-major kuna bakia vide kabisa.
Wananibeba. Ona na mwingine ule kule. Habata babeba nye muko bafie. Pita peti basikubebe.
Alerte, alerte mjini yote.
Hey, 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 hey. Abe. Banani?
Naam, hamjambo tena ndugu msikilizaji na mtazamaji wa channel ya Muteba TV, karibu tena kwenye habari zetu katika siku ya leo. Kama ni mara ya kwanza wewe kuingiana na channel hii, uweze kusubscribe, like, comment au kusabone kwa lugha ya Kifaransa. Leo tumekuandalia habari nyingi sana ambazo tumekuwekea hapa kwenye channel ya Muteba TV. Uendelee kusubscribe tu na kulike na kushare kwa wengine ili habari zaidi uwe unazidi kuzipata. Leo tumekuandalia habari duniani kote, lakini bado tunajikita Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo pale ambapo machafuko ya kivita bado yanaendelea, hali yazidi kuwa mbaya kwa raia pamoja hata na kwa serikali na kwa watu wengine. Karibu sana kwenye habari zetu. Leo tutazungumza mambo mengi sana ambayo tumekuandalia katika siku ya leo. Jambo la kwanza la kuzungumza katika siku ya leo, tutaangalia hali ya usalama pale Goma, tutaangalia hali ya usalama pale Lubero, tutaangalia hali ya usalama pale Bukavu, ambapo siku ya leo tarehe 27 wameweza kufanya kikao kikubwa sana siku ya leo. Kwa tutakwenda kukwambia kila kitu ambacho kinaendelea kwenye kikao. Kikao kwa sasa wako kwenye hali nyingine ambayo ni ya hatari zaidi ya tutawaambia kila kitu, lakini tutaacha pale pia, tutaendelea pale Makobola, maeneo zote za bonde ya Ruzizi, tutawaambia kila ambacho kinaendelea kwenye uwanja wa vita, lakini pia hata Fizi, Baraka, Minembwe, tutakwenda kutaja maeneo yote yale ambayo kunapatikana machafuko. Lakini kwa sasa tunaanzia Goma ambapo tena tena wanafunzi wameweza kuruka. Watu wengi sana waliweza kusema tupe video, tupe video. Sio, haiko kila video ndio kupandisha maeneo. Kuna zingine video zinahatarisha kama vile zile za watoto wanakimbia sana, ukiipandisha inaweza kaleta shida. Kwa hiyo kama unaamini channel ya Muteba TV, amini na maneno ambayo anayosema, usitake tu mpaka video, kwa sababu sisi hapa tunaweka maneno au taarifa za habari ambazo zina uhakika. Kwa hiyo tumeweza kuwawekea sasa vijana baada ya wao kutoka au ma M23 kutoka kwenye shule mbalimbali za misingi, waliweza kuvamia na shule za sekondari ambako kulikuwa vijana wakubwa wakubwa ambao walikuwa karibu na miaka 15 walivamia shule hizo tena na kuanza kukamata vijana wote wote ambao walikuwa kwenye shule hizo za sekondari ya, lakini wale wa kwenye primary walichukua tu ni walimu, ile ambayo tuliwarushia jana, wale walikuwa ni walimu waliondoka, na mmoja mwalimu akawa amefariki maeneo yale. Lakini pia waliweza kuhamia kwenye shule kubwa za watoto wa kuinuka ambazo ni sekondari na kuweza kuchukua vijana wengi kama mlivyokuwa mnaona, wengine vijana wanaruka kwenye madirisha, wengine wanapasua mabati ili wakimbie M23 ambao wanakuja kukamata. Lakini walikuwa wanakamata wote, vijana na wa kike na wa kiume, lakini iliweza kuonekana kwamba wanatafuta sana vijana wanaume. Ya, kwa sababu gani? Wanajeshi wa kutoka Rwanda wanataka kurudi na wanarudi wanaondoka. Sasa imekuja kuonekana hawa M23 wanafanya kazi ngumu ya kutafuta wanajeshi wa haraka haraka ili kukava nafasi za wale wanajeshi ambao watakaorudi wa Rwanda ili wasipoteze chochote. Kwa hiyo wanafanyisha watoto mazoezi, watu mbalimbali wanawapeleka kwenye makambi za jeshi ili kuwafunza waweze kuja kukamata nafasi za hao wanajeshi wa kutoka Rwanda. Lakini tunapoendelea na taarifa hii, kuna ukweli gani ndani mwake? Ni ukweli ni kwamba lazima, na wanavyosema au M23 lazima watengeneze watu kama tulivyokuona wanajeshi wa kutoka Bukavu wakaenda pale na polisi, wote ni kwenda kuwa wanajeshi, kuwaunga, kuwatengeneza upya. Kwa hiyo kwenye channel yetu ya Muteba TV tunakupa hizo habari katika siku ya leo, lakini tunaachana na hiyo habari, tutakuja kurejea baadaye. Tunakamata habari ambayo iko kwa sasa kwenye mji wa Bukavu, ambayo leo tarehe 27 mwezi wa pili mwaka 2025, Corneille Nangaa ameweza kufanya kikao chake. Hizi taarifa ni taarifa, kuna habari nyingi sana ambazo tutakwenda kukwambia, lakini pia matangazo ya mchana kwa wale ambao wako Marekani, wao wataipata kabisa kwa undani, na kwa wale ambao kwa Afrika jioni kabisa kama saa 2 ya usiku mtakwenda kupata habari hizi kwa undani sana, kwa sababu bado wakingaliki kwenye kikao. Kikao kimeweza kulenga kabisa kutafuta vijana, kwa sababu hata baada ya kusema benki zimefungwa, kila kitu kimefungwa, Corneille Nangaa alisema vile, na amewapa siku kidogo wafungue benki. Kama hawafungui benki, serikali watafanya maamuzi mengine. Sisi tunanukuu na tunawapa taarifa za habari ambazo bado mbichi kabisa ya leo leo tarehe 27 mwezi wa pili. Lakini imeweza kuonekana viongozi wote ambao walikuwa wamesema kwamba wamefariki wote wameweza kuonekana maeneo yale, kwa sababu walikuwa hawaonekani kwa muda mrefu. Habari zilikuwa zimevuma kwamba wengine wote wao wamekufa, lakini wameweza kuonekana kwenye hicho kikao. Lakini lengo baada ya kumaliza waliweza kumuita huyu Byamungu, huyu General Byamungu kwanza kusimama na kukongoa wanajeshi hapo hapo, ya kwa sababu eti hapo hapo hivi wanataka wanajeshi wa kuungana na M23. Walitoa wito kabisa mbele. Unajua vijana wengi, watu mbalimbali waliweza kufika kwenye kikao wakiwa wengi sana, lakini waliweza kusikiliza kile ambacho aliongea. Tutakuja kuwaletea hizo habari kama kuna wanajeshi wangapi ambao waliweza kupatikana ili wakajiunge na chama cha M23. Watoto vijana hatujajua kama walijitolea, kwa sababu taarifa rasmi itakuja kupatikana mchana au kwa wale ambao kwa Afrika itakuwa ni jioni. Lakini unajua hakukosagi watu wa kujitolea, ya hakukosagi watu wa kujitolea na kwenda kujiunga na hivyo. Kwa hiyo baada ya hapo tunasubiria kile ambacho kitakachoendelea, lakini ameweza kusema Jumamosi, siku ya posho kwa lugha nyingine, ya kwamba wataweza kutambulisha mkuu wa mkoa mpya au ba gouverneur ba mkoa, watakwenda kubatambulisha gouverneur na makamu wake, vice gouverneur na gouverneur wote watakwenda kutambulishwa, wale ambao watakaoongoza pale Bukavu. Amesema atakwenda kutambulisha, hivyo itakuwa ni siku ya Jumamosi ndivyo atakaofanya kikao kingine na kuwatambulisha au wakuu watakaosimamia mkoa ule. Kwa hiyo tunavyoendelea na habari zetu katika siku ya leo, channel ya Muteba TV inazidi kukupa habari motomoto, habari zote zinazopatikana Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo pamoja na habari zote zinazopatikana duniani kote, kwa sababu tupo hapa kwa sababu ya kukupa habari mbalimbali. Kama hujasabone, endelea kusabone, subscribe, like, comment ili unapata habari zaidi kwenye channel ya Muteba TV. Tukiachana na hiyo habari, kwa sababu kikao bado kinaendelea, tunakwenda kukuambia habari zingine kwenye uwanja wa mapambano ambapo Kamanyola kumeweza kusikika habari mbaya kabisa ya mapambano katika siku ya leo. Bonde lote la Ruzizi, habari ni mbaya, habari ni motomoto. Mapambano yameweza kuripotiwa tena siku ya leo. Walikuwa na kikao kule, walikuwa na kikao Bukavu, lakini karibu na Bukavu tena kulikuwa vita kali sana ambao wazalendo waliweza kuingia maeneo yale. Lengo ilikuwa ni waingie kabisa wakavuruge kile kikao, kwa sababu walitoa matangazo yao mengi sana ya kwamba vijana wa mama wasiende kwa kile kikao, kwa sababu watakwenda kuvuruga kile kikao. Lakini mapambano hayo yameweza kupambana, wameweza kupambana kati ya Au wazalendo pamoja na hawa M23 wakiwa wanapambana sana na mabomu makubwa madogo yakiwa yanasikika katika siku ya leo, lakini wazalendo hawakufanikiwa kuingia Bukavu siku ya leo, ya hawakufanikiwa kabisa, lakini mapambano yalikuwa ni makali sana maeneo yote ya bonde ya Ruzizi, huku M23 wakiwa wanatafuta njia gani wanaweza wakapasua maeneo yale ili waingie kwenye zone au territoire nyingine. Kwa hiyo tunavyoendelea na taarifa zetu, tunakwenda haraka sana kwenye mji wa Baraka pale ambapo machafuko yameweza kuripotiwa, wanajeshi wameweza kukamatwa na kunyang'anywa silaha leo, siku ya leo. Kwa hiyo baada ya kuona wazalendo kuona FARDC kwenye état-major yao wanavyoita au makao makuu ya wanajeshi pale Baraka, wanaona wanaikaa tu, hawaendi popote, hawataki kujishughulikisha na mambo ya vita, hawafanyi ulinzi. Basi wazalendo wameweza kuvamia ku état-major na kubomoa, kama nilivyokuwa nawaonesha pale. Ile gorofa ya kwanza kwanza hapo ni Baraka ya hiyo ndio état-major ya pale Baraka au makao makuu ya wanajeshi pale kwenye zone ya Baraka pale pale kwenye zone ya Fizi, lakini pale Baraka waliweza kuvamia ofisi hiyo ya wanajeshi na kuwavua, kuwanyang'anya silaha. Wanajeshi wengi sana walikuwa wanatoka kwenye mataifa mengi sana, no, sio mataifa, kwenye mikoa mingi mingi, samahani, kwenye mikoa mingi mingi sana pale DRC, wa kutoka Kasai, wa kutoka Kalemie, Lubumbashi, huko Makinshasa, waliweza kukamatwa na wazalendo na kuwakimbiza pale Baraka na kuwanyang'anya silaha zao na kuwachukua zile tenue zote, alafu na kuwasafirisha kuwatoa pale kwenye mji wa Baraka. Wale ambao walikuwa hawajishughulishi, hawataki kufanya kazi, hawataki kwenda kwenye uwanja wa vita, wapo tu, walikamatwa na wazalendo na kuwekwa kwenye maboti kupelekwa huko Makalemi. Kwa hiyo vurugu iliweza kuonekana sana, masasi imeweza kusikika, vurugu imeweza kuonekana kubwa sana kwenye mji mzima wa Baraka. Lakini sasa tunajiuliza, au watu wengi wanajiuliza, kwa nini FARDC hawataki kuingia kwenye uwanja wa vita? Hiyo ni jambo, ni maswali ya kuuliza serikali. Sisi kama Muteba TV sio wanasiasa. Kila ambacho tutapata tunakuwa tunakwambia, na kila ambacho tutakuwa tumekusanya tunakuwa tunakuja kukwambia taarifa halali ambazo zipo zimehalalishwa. Lakini tunavyoendelea na habari zetu ni kwamba mapambano yanazidi kuripotiwa kwenye mji wa Minembwe, huku waasi wakizidi kudhibiti miji mbalimbali kwenye mji wa Minembwe hapo juzi. Lakini jana imeweza kuonekana Sukhoi 25 ikiwa inashambulia kwa mara ya kwanza kabisa. Ndege hizo hazijawahi kuonekana kwenye anga la Minembwe, lakini imeweza kuonekana kwenye anga ya Minembwe. Kumbe hizi ndege zikingaliki ya kumbe zikingaliki. Watu wengi walifikiri kwamba hizo ndege zimeisha, zimekamatwa Goma na Bukavu na hakuna tena uwanja wa ndege, uwanja zote za ndege zimekamatwa. Sasa hizi zimetoka wapi? Zimeshuka kwenye uwanja gani wa ndege mpaka ziweze kuonekana tena kwenye anga ya Minembwe? Ukiangalia uwanja wa Minembwe umekamatwa na waasi. Baraka hakuna uwanja wa ndege pale, hakuna uwanja wa ndege, lakini pia Uvira ni kama hakukwagi uwanja wa ndege maeneo. Sasa wameshukia wapi na hizi Sukhoi zimetokea wapi? Kwa hiyo watu wengi wameweza kujiuliza maswali, hasa watu wa Minembwe zimeweza kushambulia hizo jana sana, lakini leo kumeweza kuonekana kumeshinda, hakuna risasi yoyote kwenye miji yote ambayo waasi wapo pamoja na FARDC. Leo kumeshinda kabisa, hakuna mashambulizi pande zote mbili. Kwa hiyo kila watu wameonekana kama vile wamepumzika. Waasi wamepumzika, pia hata FARDC wamepumzika. Kwa hiyo hakuna risasi siku ya leo ambalo ililia kwenye mji wa Minembwe, lakini waasi wakiwa waasi wanajeshi hawa waasi wa Makanika ambao waliacha waliweza kukamata maeneo mengi sana na Minembwe ikiwemo, lakini imeshinda amani kabisa kwa siku ya leo. Kitakachoendelea tutawaambia, lakini ndege pia za kivita zinafanya kazi kwenye uwanja wa ndege. Tunarudi pale Fizi. Fizi pia hali ya wasiwasi ni nyingi sana, nyingi sana, nyingi sana, huku raia wakiwa washazoea mlio wa masasi, wanaoenda kushamba wanaenda na Kila shughuli zinaendelea kwa ukaribu zaidi, kwa sababu lazima kila mtu afanye shughuli zake ili mkono uende kinywani, lazima ale, lazima afanye kazi. Kwa tukiachana na hizo habari zote ambazo tumeweza kuambia, habari kuu sasa ambayo imeweza kuonekana, ambayo bado tunaifanyia utafiti, bado tunaifuatilia, ni kwamba Jean Pierre Bemba ameweza kutumwa sasa yeye kama mkuu wa operation zote Nord Kivu na Sud Kivu, ili aje sasa aigomboe maeneo yale. Kumbuka Jean Pierre Bemba na yeye alishawahi kuwa muasi, alishawahi kuwa muasi, alishawahi kufanya uasi huo huo ambao Corneille Nangaa anafanya, ili na yeye akachukue uongozi. Waliua watu wengi sana, walifanya mambo. Kwa hiyo anaifahamu hiyo Nord Kivu na Sud Kivu vizuri Corneille Nangaa. No, huyu naam, huyu Jean Pierre Bemba anafahamu sana maeneo yale. Kwa hiyo tumeweza kusikia kwamba ameweza kushukia maeneo mbalimbali, hatutasema mahali aliposhukia, lakini ameshashuka na silaha nyingi na wanajeshi wengi, amekuja ili aje afanye hiyo kazi. Kwa hiyo kwa sababu ya usalama hatuwezi kutangaza mahali ambapo aliposhuka, kwa sababu taarifa zilikuja kama zilivyo na sisi hatuwezi tukasema kama zilivyo, lakini watu wajue ya kwamba tayari ameshakuwa kwenye uwanja wa vita na muda sio mrefu tu atakiwasha. Lakini wale ambao wako pale Bukavu, Corneille Nangaa na yeye anasema kwamba hakutakuwa atakayekuja kuchukua maeneo yale ambayo yeye ameshadhibiti na anahitaji kuendelea, kwa sababu na ndio maana anakwenda na mawazo makali sana ya kutengeneza wanajeshi wengine ili waweze kukava maeneo ya wanajeshi wa kutoka Rwanda. Lakini mwanajeshi unayemtengeneza leo leo hawezi akawa na uwezo mkubwa sana wa kuingia kwenye maeneo na kufanya kazi vizuri kama mwanajeshi ambaye anakutaniwa anajua hiyo kazi. Kwa hiyo anazidi kufanya hiyo kazi na anahakikisha kwamba mikoa yote ambayo ameshakamata hakuna ni serikali, hakuna ni nini, kwa sababu wanavyozungumza wao wanaona kama vile FARDC hawafanyi kazi kabisa, wanakimbia wakati bado hata vita haijafikia maeneo yale. Kwa hiyo wanaamini kwamba hawawezi wakafanya hivyo, lakini kwa mtazamo wa haraka haraka kwenye uchambuzi wa dakika moja au mbili ni kwamba hao wanajeshi hawa wakitoka, unajua vifaa wanavyopata vinatoka wapi? Vinapitia Rwanda kisha vinaingia mle Mkongo. Wakati Rwanda inaanza kuwekewa vikwazo, na Rwanda pia imelalamika sana kwa vikwazo na imeweza kukosoa vikali sana shirika haya mataifa yanayoendelea ikiwemo Uingereza, hata Ufaransa, Marekani, wanazidi kukamata vikwazo vingi sana kwenye nchi ya Rwanda. Lakini pia Rwanda ameweza kukosoa vikali sana. Rais Paul Kagame ameweza kukosoa habari hizo au hizo taarifa ya kwamba yeye kama vile wanamuonea, yeye hahusikani na hizo vita ambazo zinazoendelea Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Lakini baada ya kufunga hiyo misaada yote, hawa waasi ambao wako pale Kongo watakosa zile silaha, kwa sababu zile silaha zinashuka moja kwa moja Rwanda, alafu zinaingia DRC, kwa sababu zinakuja na usafiri wa ndege. Zinapotoka zinashukia wapi? Lazima zishukie Rwanda, na watu wanasema ndivyo ilivyo kwenye taarifa zetu za Muteba TV, kisha zinaingia kwenye uwanja wa mapambano. Wakati watafunga hiyo misaada, kwa sababu walitangaza watafunga misaada Rwanda, hata ya silaha, misaada yote, hata kwa sababu unajua walikuwa wamechukua wanajeshi wa Rwanda, wamefunzwa kijeshi na nchi za Ulaya ikiwemo Uingereza, Ufaransa, zilikuwa zina train wanajeshi wa pale, na ndio maana ni wakali na ni wazuri zaidi, ni tena wako bora kwa uwanja wa vita. Sasa wamefunga yote misaada, na kama Rwanda itatoa wanajeshi wake sasa, hata ikitoa wanajeshi kwa sasa ni vizuri, lakini pia kule wanazidi kuandaa wengine wanajeshi ambao watakuja kukava na hiyo fasi. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinatakiwa kufanya haraka. Kama ni makubaliano, wafanye makubaliano haraka haraka, kama ni wanajeshi watoke, kwa sababu tumesikia tarehe 28 ndio mwisho ya hao wanajeshi kupatikana kwenye Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, huku machafuko yakiwa yanaendelea. Tunapoendelea na habari zetu pale tu Goma, ni ya kwamba watu wa Goma wamemaliza kikao, lakini habari rasmi tutakuja kuwapa kwenye habari za mchana kwa wale ambao wako Marekani, na jioni itakuwa kwa wale ambao wako pale Afrika. Tutazidi kuwaletea. Channel ni Muteba TV, usikose kusubscribe, like, comment. Kama una mawazo yote, comment zote, andika comment ambazo zipo sawa na ziko sahihi, ya itakuwa vizuri, na sisi tutazisoma, tutazifanyia kazi. Na wewe ambao unatutafuta, unaweza kutafuta kwa namba ambazo tunaweka hapo kwenye screen. Unaweza kaandika please 1.
8 5933 88, alafu unaandika 406. Hizo ni namba za kuandika ujumbe mfupi. Usipige hizo namba, ukipiga haipokelewi kabisa, bali ni namba ya kutoa maoni, ni namba ya kutoa taarifa. Kama unazo na mambo fulani unataka kutangaza kwa channel ya Muteba TV, unaweza ukatutafuta na kwa namba hizo utatupata kwa haraka sana. Hizo ni namba za ofisi ya Muteba TV, sio namba ya mtu, ni namba za ofisi. Tukutane tena panapo majaliwa kwenye taarifa nyingine ya habari itakayokuja. Subscribe, like, comment and share. Ciao.